Mpira unapigwa hapa. Unapigwa vizuri, unapigwa. Goal!
Muda kaupangaje naye?
Haya.
Apiga kanyosha vizuri.
Yule nataka jina lake yule.
Kanyosha vizuri kwa mama.
Haya. Kagawa anaipatia hapa timu hii ya Makamba Jeki. Mpira unapigwa hapa kuelekea kwenye goli la Makamba Jeki, anapiga nani? Piga mpira ndani. Piga, anaruka hapa goalkeeper vizuri kabisa pale. Pigwa tena mpira ule hatari. Anaangalia, piga hapa nini?
Piga kona hiyo. Piga kona hiyo.
Unakwenda kona tena. Kama nilivyosema mwanzo ni kwamba watu wamejaa kweli kweli hapa katika uwanja huu.
Oya, nyuma kidogo hapo.
Nimemuona Bin Kulenga naye yupo hapa. Au Bin Kulele yupo hapa. Ndio hivyo, ndo mpira. Vijana, hebu twendeni hivi nyuma.
Wafanye nini nyuma?
Muda unajua watu wanazidi katika uwanja. Peleka kule. Hatari katika goli huko, anapeleka mpira, anadanganya bado anakwenda na mpira. Anadanganya bado anakwenda hatari. Piga! Anautoa nje. Hatari kwa kweli. Sasa ndo mpira. Nayo kule ukajifiche.
Mondi anile
Naona mheshimiwa hapa. Unarushwa mpira hapa vizuri kabisa hapa, ruka kabisa hapa ndani. Kiduku. No. Yule yule. Yule yule. Yule yule. Nani mshindi leo?
Nipige mimi nikipita.
Tuone nani mshindi leo hapa. Haya. Hatari. Goal! Mbona hapa Filigisi anapiga simu nyumbani? Akawiu. Anampigia sijui nani mgeni. Haya. Penalty ya pili inapigwa hapa.
Anakosa yule.
Wanapiga Makamba Jeki. Anakwenda goal! Piga kule. Katoa. Nondo wamekosa penalty. Nondo wamekosa penalty. Kwenda pale napigwa hii penalty hapa. Goal! Haya. Penalty ya tatu, wewe niambie. Penalty ya tatu anapiga hapa. Niga. Piga. Goal! Haya.
Oya! Wewe udake.
Makosa. No. Sasa ile sio vizuri.
Usilie mdogo wangu.
Penalty hazina mwenyewe.
Ninanuna mwenzangu nacheka tu. Noma mimi sipendi kuniona zezeta. Wakati fulani ukiniona unacheka tu. Mimi sipendi kuniona zezeta.
Haya. Asante. Haya. Mshindi wa pili Lao. Mshindi wa pili Nondo. Huyo ndo captain Lao. Safi sana Lao. Haya basi, ni kwamba Moja taslim na mpira vile vile. Ni kweli kabisa. Haya, mshindi wa kwanza Makamba. Hii inaonyesha wazi kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi kikweli kweli, kama unavyoona na milioni 1. Kama unavyoona mstahiki meya na diwani wetu hana longolongo, kama mnavyoona leo hapa, milioni 1 inatoka kweli, sio masiara. Haya, hii michezo ni furaha, michezo ni kama furaha, basi mambo haya yote yanatokea. Juzi timu yetu ile kutoka kule mjini Dar es Salaam, nikisema timu yetu ya Yanga, haya, anakabidhiwa na pikipiki hapa mstahiki meya na diwani wetu anamkabidhi pikipiki, pikipiki ambayo ni nzima, haina ubovu aina yoyote. Haya basi, na anapanda mwenyewe mstahiki kuonyesha kwamba pikipiki iko vizuri. Haya, inawashwa, inawashwa. Na anawasha hapa, anawasha hapa, pikipiki iko vizuri kabisa. Hii ni ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo diwani wetu anaitekeleza leo hapa. Na anaibonyeza hapa pikipiki. Tumekuona mstahiki, uko vizuri. Haya, subiri, subiri jamani, pikipiki mnamkabidhi, anamalizia. Haya, vile vile mstahiki anatoa kombe hapa, kombe kubwa kabisa hapa, pikipiki na kombe kubwa na milioni 1, kombe kubwa kabisa hapa anapewa hapa na milioni 1 pamoja na pikipiki.
Zungumziaje kwanza mashindano haya toka yalipoanza mpaka hivi sasa?
Nashukuru sana, mashindano yameenda vizuri. Mashindano haya yanaitwa Diwani Cup, lakini ni moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha tunawashirikisha vijana kujihusisha na michezo. Michezo ni afya, lakini tunatafuta vipaji. Kwa hiyo tumeona wachezaji wengi, vipaji vingi. Kwa hiyo namshukuru Mungu leo imeisha salama. Tumetoa zawadi ya pikipiki na shilingi milioni 1 kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili shilingi milioni 1. Lakini vile vile tumetoa seti za jezi kwa kila timu, tumetoa mpira kwa kila timu pamoja na mshindi wa kwanza na wa pili kupata milioni 1 moja, lakini tumetoa pia bodaboda kwa mshindi wa kwanza. Lengo ni kuwafanya vikundi hivi vihamasike zaidi na waweze kuwa wajasiriamali wazuri. Kwa hiyo tunaamini pikipiki hiyo itawafanya waongeze kipato, na ni vizuri kuwapa watu ndoano, usiwape samaki. Kwa hiyo tumewapa ndoano, tunajua watakuwa wanaingiza kipato sasa kila wiki na wataweza kujitegemea na wataenda mbali zaidi. Kwa hiyo nawapongeza sana timu ya Makamba Jeki ya Msasani.
Naamini wewe ni mhusika mkubwa katika michuano hii, labda changamoto zipi ambazo unadhani mlipitia?
Mashindano yamekwenda vizuri sana. Changamoto zinakuwa ni ndogo ndogo. Saa nyingine vijana wanakuwa na miemko, kunakuwa na fujo ndogo ndogo, lakini ni zaidi ya hapo hakuna tatizo. Football Watu wanahisia sana wanapofungwa, wengine hawakubali matokeo, lakini nashukuru mashindano yameisha vizuri na tumetoa zawadi, kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kweli imeenda vizuri.
Tumeingia mwaka mpya 2020, unajiandaje kwa ajili ya mashindano haya na kuboresha zaidi?
Nashukuru kila mwaka tumekuwa tunafanya mashindano, kasoro mwaka jana, mwaka juzi tulifanya, ni kuwahamasisha vijana maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mwaka huu Mungu akitujalia, mwishoni wa mwaka tutaandaa tena, ni kuhamasisha vijana na kuwapa changamoto kwamba wanaweza wakajiorganize na wakaunda timu nzuri na wakashiriki na jamii ikapata burudani vile vile.
Mashindano haya yameanzishwa mwaka gani?
Mashindano haya yamekuwa ni utamaduni wa kata ya Msasani. Diwani aliyepo anaanzisha mashindano yanaitwa Diwani Cup. Kwa hiyo sisi tumeyaboresha na kuyafanya yakawa mazuri zaidi kwa maana ya kuweka zawadi kubwa. Kwa hiyo timu hata kutoka kata za jirani wanashiriki kwa sababu ya zawadi tunazoweka. Kwa hiyo tumeona tuwashirikishe na kata jirani. Timu zinaingia fainali ni kutoka kata ya Msasani na kata ya Mwananyamala, timu ya Nondo. Kwa hiyo unaona vijana wengi pia wametoka Mwananyamala, wametoka Kawe, Mikocheni. Kwa hiyo tunahusisha jamii nzima ya manispaa ya Kinondoni.
Naitwa Emedi M Chamwana, ni mwenyekiti wa mtaa huu alifanyika haya mashindano. Kwa kweli mashindano yameenda vizuri, pia tunashukuru mwenyeji ndo ameshinda, lakini upinzani ulikuwa mkubwa na timu ya Nondo imeonyesha kwamba ushupavu hali ya juu, kwa sababu wamesawazisha goli na mpira ulikuwa mzuri kwa kweli.
Changamoto ambazo mmepitia kwenye michuano hii ni ipi?
Changamoto kidogo ni nyingi. Katikati ilikuwa kuna hali ya uwanja, mvua kujaa maji, kwa utakuta gemu zinasimama kidogo. Sasa zikisimama morali inapungua. Kwa mfano kama hii fainali kidogo imechelewa kutokana na miundombinu. Kwa hiyo tupo katika harakati za kurekebisha.
Kwa mimi upande wangu naona mmefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa kukusanya vijana na kuweza kushiriki michuano hii, lakini pia hali ya usalama imeonekana ni nzuri mpaka fainali imeisha salama usalimini. Mlijipanga vipi katika kuhakikisha usalama unakuwa mzuri zaidi?
Kwa kweli kwanza ni kuelimisha, kwa sababu michezo ni furaha. Michezo ni furaha. Tulielimisha timu zote mbili kwamba hii ni furaha, sio vita. Kwa hiyo ndio maana hata fainali ilivyoisha hapa hakuna timu ambayo kuna fujo, hakuna mtu aliyopigwa. Tunashukuru usalama uko mzuri, bado tunaendelea, tuko vizuri kwa katika swala la usalama.
Una lolote?
Mimi naitwa Juma Shaibu, ni mchezaji wa Makamba Jeki.
Unazungumziaje ushindi huu wa leo?
Kwanza namshukuru Mungu tumeweza kufanikiwa kushinda. Support ya mashabiki wametupa support kubwa na tunashukuru kwa kuweza kushinda kombe la leo.
Na unazungumziaje wapinzani wako ambao ni Nondo FC?
Wapinzani walikuwa vizuri, mechi ilikuwa ngumu, wamejitahidi mpaka kipindi cha mwisho, ila mpaka tumefika tu matuta. Namshukuru Mungu ameweza kutujalia tumeweza kushinda.
Unazungumziaje matokeo ya kwanza dakika 90 mlienda 1-1?
Mechi ilikuwa ngumu mpaka tuweze kupata si goli, wakasawazisha dakika hizo hizo. Mechi ilikuwa ngumu sana, ila namshukuru Mungu kudra zake tumeweza kushinda kwa njia ya penalti.